Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kwa mara ya kwanza mwaka huu uchaguzi huu umesimamiwa na serikali 100%. Siku za nyuma kila siku tunaomba msaada. Utaomba msaada mpaka lini? Kila siku wewe unatangaza barabara kuli bakuli tu. Ndio maana nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga imani ya Watanzania kujiamini, kujiona kama ni taifa huru, taifa lenye uwezo, taifa lenye kuweza kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili. Na ndiyo maana miradi yote mikubwa tunajifadhili sisi wenyewe. Hicho ndicho ninawaambia ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Nchi hii imekuwa nchi kwenye uzalishaji wa vyakula ni kwa sababu tuliwaambia ukweli, usipofanya kazi utakufa. Sasa hivi tuna tani zaidi ya 300,000, milioni 3 extra. Na hiyo ndiyo nchi ya kujitegemea, na hii ndiyo dhana aliyokuwa anatufundisha baba wa taifa ya kujitegemea. Ukiona mtu anakuja kukurudisha kwenye dhana ile ya zamani mlioiacha, anawapoteza. Nchi hii ni tajiri, ndugu zangu, tuna jukumu la kusimamia rasilimali. Kwa hiyo mnavyochagua ni lazima muangalie kweli huyu tukimpa atasimamia rasilimali za Watanzania au atasimamia rasilimali zake. Kuongoza nchi lazima uwe na uchungu wa nchi. Kuongoza nchi lazima usiwe na tamaa. Mara wanakwambia nchi hii kwenye mahusiano ya kimataifa huyu hakubariki. Mahusiano ya kimataifa lazima uende Ulaya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki karibu miaka 2 nikiwa mwenyekiti wao. Juzi nimeacha uwenyekiti wa SADC nchi 16. Nilikuwa mwenyekiti wao. Afrika Kusini, Namibia, wapi? Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Watakuchaguaje uwe mwenyekiti wakati huna mahusiano nayo? Lakini mtu anababwaja tu bila hata kujua historia. Katika kipindi cha miaka 5 tumefungua balozi 8. Hazijawahi kufunguliwa hivi katika miaka iliyopita. Tumefungua Israeli, tumefungua Algeria, tumefungua wapi? Utafungua balozi na wanakuja mabalozi wanapokea credentials bila kuwa na mahusiano nao. Kuna balozi zingine mpya zimefunguliwa juzi. Mumeona mabalozi wa kutoka nchi mbalimbali, na juzi nimemaliza kupokea credentials za balozi wa Marekani. Mtu anasema mahusiano, mahusiano sio kwenda Ulaya. Mimi nataka niwe na mahusiano ya kutosha na Watanzania walionipigia kula, kwa sababu hawa ndio walioniweka madarakani na nina deni kubwa kwao, na deni kubwa ni la kuwafanyia kazi. Hata sasa hivi nina mwaliko wa kwenda kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Siendi. Nitatuma balozi wetu aliyeko kule Marekani ataniwakilisha. Ndiyo sababu ya kuwa na mabalozi. Unakuwa na mabalozi wanaokuwakilisha nchi yako kila mahali. Halafu pakitokea jambo lazima uende wewe. Maana yake nini? Balozi wa nini? Nataka niwaeleze ukweli. Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza.
Tusipoijenga hii nchi, ndugu zangu, mtakuwa kama watumwa. Watu wanatamani kila kitu, wanatamani madini yenu, wanatamani wanyama wenu. Nchi hii eneo la wanyama ni asilimia 34 ya eneo lote la nchi. Watu wangetamani hata wasombe wanyama wapeleke huko. Tunataka kurudisha ile hali ya Utanzania ya kwenda mbele, ili vijana hawa wanapomaliza wanakuwa wamepata ajira. Hiyo ndiyo nchi makini, na hii ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi. Tumepanga katika mipango ya miaka 5 inayokuja tutengeneze ajira za watu milioni 8. Sasa msitukatili kwa kutunyima kura. Tunataka baada ya miaka 5 mtuulize mlitengeneza ajira ziko wapi? Kwa sababu katika kipindi cha miaka 6, miaka 5 iliyopita tumetengeneza ajira za watu milioni 6. Viwanda hivi vinavyotengenezwa, mabarabara haya ni ajira. Unapojenga chuo cha VETA ni ajira, na chuo hiki kitaanza mwezi wa 10 kuchukua wanafunzi. Na vyuo vingine vinakuja. Sasa watu waamue kuja kujenga wao vyuo, niwaambie msiende kujenga mpaka nitakapomaliza urais. Nchi ni mipango, na mipango imeshapangwa vizuri kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi. Kwenye ilani hii ya uchaguzi ina kurasa 303. Kila kitu kimeandikwa humu. Mambo ya Chato yako humu. Kero za wananchi zinazotakiwa kutatuliwa ziko humu. Tunataka kutengeneza Tanzania mpya, na ningewaomba ndugu zangu mtuamini. Hii miaka 5 hivyo ni vya kuonja tu. Tunajenga standard gauge. Mkienda kwa ndugu zenu wa Moshi na Kilimanjaro mpaka Arusha, ilikuwa imepita miaka karibu 30 hawajaona treni. Na treni hili ilijengwa na wakoloni miaka 105 iliyopita. Tumeirudisha upya sisi katika awamu hii ya 5. Kabla sijazungumza lolote, ninawaomba ndugu zangu tulioko hapa tusimame ili tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Tumuombee mzee wetu Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Tumuombee mzee Bomani, alikuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi, ambaye naye ametangulia mbele ya haki. Lakini tuwaombee vijana wetu walioungua moto kule Kyerwa leo usiku, na vijana wanafunzi wanaokadiriwa 10 na wengine 7, zaidi ya 7 wamejeruhiwa, 10 wamefariki. Kwa hiyo tusimame tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, roho zao zipumzike kwa amani. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, mtupe tena miaka 5. Haya tunayoyafanya, haya maajabu yanayoonekana ni maajabu, tutayafanya kweli, kwa sababu kila mkoa, kila kijiji yapo tuliyoyafanya. Ukienda Dar es Salaam kuna mpaka barabara za kupita juu zenye gorofa. Hakuna mtu alitegemea kitu hiki. Vitu hivi vilikuwa vinaonekana Ulaya. Ukienda hata Mwanza kuna madaraja ya Mabatini ya Furahisha.
Tunaitengeneza nchi kuwa nchi ya kisasa. Na ndiyo maana tunawaomba ndugu zangu Wanachato na Watanzania kwa ujumla, tupeni miaka mingine mitano. Nina uhakika mkifanya majaribio ya watu wengine, simuoni katika wagombea wote wanaogombea urais ambaye anaweza akatekeleza haya hata kwa robo tu. Hata kwa robo hayupo. Ninawaambia ukweli, lakini kama mnataka kujaribu, jaribuni, mtakuja kuniambia siku moja. Huwezi ukamwona mtu anazungumza, mtakuwa mnakula ubwabwa, wakati hata kwake haumtoshi huo ubwabwa. Huwezi ukazungumza ni maisha ya bata. Hakuna vya bure. Hata misaafu yote nazungumza na asiyefanya kazi na asile. CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, na nawaambia kwa ukweli kabisa, kwa dhati, uongozi ni kutoa sadaka. Nimeamua kutoa maisha yangu ya uongozi kama sadaka kwa Watanzania. Hii kazi ndugu zangu ni ngumu, lakini nina uwezo wa kuifanya tena katika kipindi cha miaka mitano. Tulipoingia watoto wetu, ninyi wenyewe ni mashahidi hapa Chato, watoto walikuwa wengi hawaendi shuleni, shule zilikuwa hazitoshi. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma hapa Chato shule ya msingi, tulioenda sekondari walikuwa wawili tu katika mwaka wetu. Nilikuwa mimi na marehemu Rutamigwa, Mungu atangulie mbele ya haki. Sio kwamba wale ambao hawakwenda sekondari hawakuwa na akili, walikuwa na akili sana, lakini nafasi hazikuwepo, madarasa hayakuwepo, sekondari hazikuwepo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukasema katika kipindi hiki cha miaka mitano ni lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha watoto wetu wanaenda shuleni. Ili kuhakikisha vijana wengi wanaenda shuleni, ndiyo maana tukafuta ada. Kwa nini tulifuta ada? Tulijua kuna mahali gani tunaweza tukapata pesa. Hizo pesa zilitoka kwa mafisadi. Tulizibana mafisadi, tukatengeneza fedha, tukawasomesha watoto wetu bure. Leo mtu unaweza ukatoka Chato hapa ukaenda mpaka Mtwara, uko kwenye barabara ya lami hujakanyaga vumbi. Hii ndiyo dhana halisi ya kuibadilisha nchi kimaendeleo. Unaweza ukaamua ukapitia Bwanga ukaenda Uyovu, unaweza ukaamua kupitia Busisi. Na kwa sasa katika miaka miwili inayokuja Busisi hutapanda feri, utapita na gari unakimbia. Na maendeleo ya nchi lazima yaende yote. Na ndiyo maana sasa hivi tumeshaanza kujenga barabara ya kutoka Kigoma kuja na Kanyazi kilomita 310. Hicho ndicho kipande tumebakiza. Na sasa hivi kuna makandarasi zaidi ya watatu kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359. Nacho ndicho tulichobakiza. Baadaye Tanzania hii itakuwa ni lami kila mahali. Ninyi ni mashahidi. Wasione vyaelea vyaundwa. Na waundaji ni ninyi pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu Wanachato, ndio maana nimesimama hapa kwa heshima kubwa kuwaombeni. Leo mtu unaweza ukatoka Chato hapa ukaenda mpaka Mtwara, uko kwenye barabara ya lami hujakanyaga vumbi. Hii ndiyo dhana halisi ya kuibadilisha nchi kimaendeleo. Unaweza ukaamua ukapitia Bwanga ukaenda Uyovu, unaweza ukaamua kupitia Busisi. Na kwa sasa katika miaka miwili inayokuja Busisi hutapanda feri, utapita na gari unakimbia.
Na maendeleo ya nchi lazima yaende yote, na ndiyo maana sasa hivi tumeshaanza kujenga barabara ya kutoka Kigoma kuja na Kanyazi kilomita 310. Hicho ndicho kipande tumebakiza, na sasa hivi kuna makandarasi zaidi ya watatu kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359, nacho ndicho tulichobakiza. Baadaye Tanzania hii itakuwa ni lami kila mahali. Ninyi ni mashahidi, wasione vyaelea vyaundwa, na waundaji ni ninyi pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu Wanachato, ndio maana nimesimama hapa kwa heshima kubwa kuwaombeni.